Swala la maji, haiwezekani Kemondo hapa jirani maji yako hapa, Kemondo hakuna maji, wakati umeme upo na mlima upo. Ukijenga tenki pale kubwa la lita milioni jui ngapi, litenki tu pale ni kama ni nyumba walivyojenga wale, ukalijenga pale juu, ukaweka mabomba, ukayaweka mpaka majini, ukayachomeka, wala hayawezi kukataa kuchomekwa. Unachukua umeme unaweka mota, utayapampu maji mpaka pale. Baada ya kuyafikisha pale, yatateremka by gravitation. Saa nyingine wataalamu wetu nao ni tatizo, hawataki kufikiria nje ya boksi, na hili ndiyo tatizo. Saa nyingine ninapokuwa mkali, ninakuwa mkali kwa mambo haya. Kemondo oye! Na ndiyo maana nasema ndugu zangu wa Kemondo, mniachie hili, lakini mniletee wabunge na madiwani hawa, kwa sababu kwa mwaka mzima bajeti ya halmashauri ni kati ya bilioni 30 mpaka bilioni 35. Nasema uongo? Sasa bilioni hizi zote mkurugenzi, mtu wa maji na wengine walioko kwenye halmashauri wameshindwaje kununua mabomba wakayapandisha mpaka pale, wakachukua simenti wakajenga lile godown pale la tenki ya maji, halafu wakayachia maji yakateremka kila mahali? Mbona wananchi wa Kemondo wameanzisha viwanda vya senene? Mlienda kusoma Ulaya hivi viwanda vyenu hivi, mmechukua mabati na mnajua mabati yanateleza, senene akigusa pale atatelezea ndani, mtampokea kule kwenye madumu. Kemondo hongera. Sasa ninataka katika serikali nitakayokuja, wataalamu wangu pamoja na waziri wa maji na wengine wakabadilike, wakafanye mambo nje ya box. Na ndiyo maana nina uhakika wa kuzungumza hapa kwamba ninawaombeni kura, kwa sababu mipango ya kuleta maji hapa.